Mambo vipi mtazamaji wa Clouds Digital, karibu sana katika habari za kimataifa na jina langu naitwa Jimson Natson. Leo nataka tuzungumzie drone za Ukraine ambazo zinatumia teknolojia ya magharibi kushambulia ndani ya Urusi, ambapo hii ni habari ambayo imeandikwa na BBC na moja kati ya waandishi wa habari maarufu kwa jina la Jonathan Baele. Teknolojia na fedha za mataifa ya magharibi zinasaidia Ukraine kutekeleza mamia ya mashambulizi ya masafa marefu ndani ya Urusi. Licha ya wanachama wa NATO kukataa kuipa Ukraine ruhusa ya kutumia silaha zinazotolewa na nchi za magharibi kufanya mashambulizi ya aina hiyo, hasa kwa sababu ya hofu ya kuongezeka kwa vita. Ukraine imeongeza mashambulizi yake ya masafa marefu ndani ya Urusi katika miezi michache iliyopita, ikirusha mfululizo wa ndege zisizo na rubani kushambulia maeneo ya kimkakati ya Urusi. Maeneo hayo ni pamoja na vituo vya jeshi la anga vya Urusi, bohari za mafuta na silaha za vituo vya makundi na kamandi kuu. Makampuni ya Ukraine sasa yanazalisha mamia ya ndege zisizo na rubani kwa mwezi za bei nafuu. Kampuni moja iliiambia BBC tayari drone hizo zinaleta athari katika uchumi wa vita wa Urusi kwa gharama ndogo ya drone hizo. Francisco Serra Martins anasema mkakati huo tayari unaleta matatizo makubwa kwa Moscow. Anaamini ikiwa kutakuwa na uwekezaji zaidi, Ukraine itakuwa juu katika vita hivyo. Miezi 18 iliyopita, kampuni aliyoianzisha ya Terminal Autonomy haikuwepo. Sasa inazalisha zaidi ya droni 100 za masafa marefu za AQ-400 Scythe kwa mwezi zenye kufika masafa ya kilomita 750 ambayo ni sawa na maili 465. Kampuni hiyo pia hutengeneza mamia ya ndege zisizo na rubani za masafa mafupi kwa mwezi ambazo zinaweza kuruka mamia ya kilomita. Ndege hizo zimetengenezwa kwa mbao zinazokusanywa katika viwanda vya samani nchini Ukraine. Sarah Martins aliyekuwa mhandisi wa jeshi la Australia alianzisha kampuni hiyo na mwanzilishi mwenza wa Ukraine akiungwa mkono na fedha na Marekani. Ni mojawapo ya makampuni matatu ambayo sasa yanazalisha ndege zisizo na rubani Ukraine kwa kiwango kikubwa. Inachukua kama saa moja kujenga umbo la nje na nusu ya muda huo huweka akili mnemba, vifaa vya elektroniki, mota na vilipuzi. Anaeleza ndege zake zisizo na rubani kama fenicha inayoruka. Drone kama hiyo inagharimu dola elfu chache tu. Kinyume chake, kombora la ulinzi wa anga la Urusi linalotumiwa kuidungua linaweza kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. Palantir, kampuni kubwa ya kuchambua data za Marekani, ni mojawapo ya makampuni ya kwanza ya teknolojia ya magharibi kusaidia juhudi za vita vya Ukraine. Ilianza kwa kutoa programu ya kuboresha kasi na usahihi wa mashambulio. Sasa imeipa Ukraine zana mpya za kupanga mashambulizi yake ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani. Wahandisi wa Palantir kutoka Uingereza wanafanya kazi na wenzao wa Ukraine wameunda programu ya kuunda ramani bora ya kufikia lengo. Palantir imeweka wazi kuwa haihusiki katika mashambulizi, lakini imesaidia kutoa mafunzo kwa zaidi ya raia 1000 wa Ukraine ya jinsi ya kutumia programu yake. Kwa kutumia data inayoweza kuonesha kwenye ramani ulinzi wa anga wa Urusi, rada na mifumo ya ulinzi ya kielektroniki, na huonekana kama ramani ya nchi. Kadri mistari katika ramani inavyokoza ndicho kiashiria kuwa ulinzi wa anga ni mkubwa katika eneo hilo, na maeneo hayo tayari yametambuliwa na Ukraine kwa kutumia satellite na taarifa za kijasusi. Louis Mosley na Palantir anasema mpango huo unasaidia Ukraine kupambana na vita vya kielektroniki vya Urusi na mifumo ya ulinzi wa anga na kufikia lengo lao. Utekelezaji wa mashambulizi hayo ya masafa marefu ya drone unaratibiwa na mashirika ya kijasusi ya Ukraine ambayo yanafanya kazi kwa siri sana. Mashambulizi ya drone mara nyingi hufanywa usiku. Changamoto ni kuwa nyingi hudondoshwa na ni chache tu kama 10% hivi zinaweza kufikia lengo ndani ya Urusi, na baadhi ya ndege hizo hata hupigwa na mifumo ya anga ya ulinzi ya Ukraine. Je, Urusi iko hatarini? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kwa mujibu wa Profesa Justin Bronk wa taasisi ya Royal United Service, anasema mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine yanazua taharuki kwa Moscow. Ingawa Urusi ina ulinzi mkubwa wa anga, bado haiwezi kulinda kila kitu. Anasema mashambulizi ya masafa marefu ya Ukraine yanaonekana kwa Warusi wa kawaida kwamba serikali haiwezi kuwatetea kikamilifu na Urusi iko hatarini. Ndege zisizo na rubani za Ukraine zimeonekana zaidi ya kilomita 1000 ambazo ni sawa na maili 620 ndani ya Urusi. Zimedunguliwa katika anga ya Moscow. Droni hizo hulenga zaidi ya maeneo ya kijeshi, lakini pia Ukraine imelazimisha Urusi kudondosha ndege za kivita katika kambi na kuzipeleka mbali zaidi na kupunguza kasi ya mashambulizi yao. Picha za satellite zinaonyesha jinsi ndege zisizo na rubani za Ukraine zilivyofanikiwa kuharibu jengo kubwa kwenye kambi ya anga ya Malinovka. Ukraine inaamini inaweza kufanya zaidi kwa msaada wa silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na Magharibi, lakini hadi sasa washirika wamekataa maombi ya Kiev. Bado kuna hofu inayoendelea haswa huko Washington na Berlin kwamba silaha zao kushambulia ndani ya Urusi kunaweza kuziingiza Magharibi katika mzozo huo. Lakini hiyo halijazuia makampuni Magharibi na fedha kusaidia Ukraine. Kwa kiasi kikubwa, Ukraine bado inalazimika kutegemea juhudi za watu wa nyumbani, ikiamini kupeleka vita nchini Urusi ni ufunguo wa kushinda vita hivi. BBC imezungumza na kampuni moja ya Ukraine ambayo tayari imetengeneza kombora jipya ambalo ni mara 10 kwa bei nafuu kuliko kombora la Storm Shadow lililotengenezwa na Uingereza. Licha ya mashaka ya nchi za Magharibi, Ukraine inapanga kuongeza mashambulizi yake dhidi ya Urusi. Sarah Martins anasema, unachokiona sasa si chochote ukilinganisha na kile utakachokiona mwishoni mwa mwaka. Habari ndiyo hiyo. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii. Usiache kusubscribe.